Naam. Marhaba, nivumilie kidogo kama dakika 5 hivi.
Naweza kuuliza swali?
Uliza.
Maji yenyewe yakienda peke yake yatachora mstari? Eh?
Yatachora.
Ah.
Hello. Ngoja nikupe nyingine tena.
Yaani wasiwasi wangu naona kama damu imebaki nje. Hmm?
Au damu kidogo.
Nikiangalia sijui miwani yangu. Hmm? Lakini hapana. Naona kama mstari kaanza kutokeza. Kata yenyewe ikiwa peke yake inaweza kachora hiyo tena wa pili.
Ngoja tutafanya majaribio. Chukua kipimo kimoja.
Mm. Mchana?
Mchana.
Oops. Kipimo cha damu kinaenda chini.
Nini?
Hii kimpira cha kunyonyea damu.
Chukua tu maji, chukua, weka maji, sitaka tuangalie tu.
Ah, maji peke yake. Ah.
Kwenye box umetizama.
Tayari. Mbona sioni kama inaenda?
Endesha tu nyingine.
Mm. Ya, kuna.
Una swali?
Mm. Swali sio swali, ila naona tofauti kati ya hii mstari ni mzito zaidi kuliko hii, na hapo katikati hamna kitu, lakini ile naanza kuona katikati hapo iko kwa mbali.
Tofauti yani. Sasa wewe kilichokufanya upime hivi ni kutaka kuona je, kwenye damu ulioweka huku ilikuwa inastahiki kutoa majibu au haistahiki kutoa majibu.
Mm. Mm. Eh,
Ndiyo hiyo.
eh,
Sasa ni kwa hivi vipimo vilivyo hapa katikati, ukifungua hichi kipimo utakuta dawa.
mm, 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 mhm, mm,
Sawa. Unapoweka hata tonye moja la damu, sawa, haya maji ukidondosha maji inaifanya ile damu iende mbele, iende mbele, inaingia kwenye hii dawa ambayo ndio inachakachuliwa hapo.
mm, mm, mm. Iende. Eh, mm, eh, mhm,
Chakachuliwa inakuja huku. Huu mstari wa control, sawa,
mm. Ni kuonyesha kwamba dawa inafanya kazi.
kuonyesha kama kipimo hichi ni kizima.
Iko kizima. Eh.
Lakini mstari muhimu hapa ni huu tu, kwa sababu hapa kama kuna kaukuta fulani hivi, kwa ile damu ikifika pale kuna ukuta itakwama, ikishakwama itachora mstari.
Mhm, eh, mhm, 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 mhm,
Kwa hiyo muhimu ni hii kusema, kuna baadhi ya watu huwa anahisi labda kaweka damu ndogo au kaweka damu nyingi.
mhm, mm,
Hapana, yani hata ukiweka katonye kamoja lazima itoe ishara kama hii iko safi au haiko safi.
mm. Ishara. Mm, mm, mm,
Sasa tunaona umeweka hii, hakuna ishara yoyote ya mstari kwa sababu haikuchakatuliwa pale, ilipita maji matupu bila damu.
mm, mm, mm. Bila damu.
Sawa.
Mm,
Sasa mstari lazima uonekane kwa sababu hapa kuna hichi kipimo kifungua utaona, umenielewa,
mm, mm. Hata rangi. Mm. Nimeshakuelewa. Hata rangi ya hii ni tofauti na ile inaonyesha nyekundu, ile inakuwa
kidogo kidogo na tofauti na hii kwa sababu ina alama fulani ya damu, unaona.
ndio. Mm,
Kwa hivyo, lakini mimi bado na wasiwasi na mambo mawili.
mm, mm, mhm,
Kwanza, upimaji, hatukupima sahihi.
mm. Ndio.
Lakini pili,
Mhm,
hii dawa tusipunguze kasi mpaka tumalize kabisa.
mm, mm,
Ndio maana nimekuambia tukinywa hii dawa tutaona.
mm, mhm, mhm,
Sawa, yani ile damu ikiguswa kidogo na hii dawa lazima itoe tofauti.
mm, mhm,
Sawa, na imekuwa nyepesi. Kwa ushauri wangu mimi, hii dawa ya 4A5
mm, mm,
usiachi mapema kwa mujibu wa damu yako.
mm, mm,
Sio hata kusafika sasa hivi kuna dakika 13 lakini bado haijasafika. Lakini unaona ambao umeweka maji matupu yenyewe yako peupe.
mm.
Imetulia, yani imeonekana kabisa hichi kipimo kisafi.
Yeah.
Unaona? Lakini hii ambayo ina damu angalau kidogo, lakini bado haijasafika. Sio kama unaipata vizuri, unaelewa vizuri.
Nimeshakuelewa.
Kwa hii tusipunguze kasi mpaka tuende nayo transit tumalize. Tukipunguza kasi tutachemka.
Oh.
Tusiliwazike kwa yale mafanikio tunayopata mpaka ifikie mwisho kabisa, hakuna kitu ndio.
Nimesha kuelewa vizuri. Na kwa hiyo sasa niende mfululizo.
Usikati, usipunguze spidi. Yaani damu yako ni inatakiwa kama inashambuliwa transit moja kwa moja. Lakini ukiipa gap inajirudia tena.
Nani tena?
Ndio hichi ninachokiona hapa.
Ila sikuacha ni baada ya wewe kuniambia kwamba punguza.
Kwa sababu ukishamaliza ile dozi ya kwanza inayofuata lazima upunguze ili tuone kuna tofauti gani. Sawa. Na tumeona kidogo tofauti. Sasa hichi nilichokiona kwenye kile kipimo cha kwanza sikukielewa vizuri. Ndio maana nikaomba unywe dawa tena. Alafu tupime, je, tutapata majibu yale yale? Sasa tumepima tumepata majibu mengine. Sasa ushauri wangu tusiipi nafasi. Tuisafishe tu moja kwa moja mpaka iishe kabisa. Huo ndio ushauri wangu. Dakika 15 lazima kipimo.